Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wafuasi wangu wote. Nashukuru Mwenyezi Mungu. I hope nyinyi wote uko salama. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, nimewaletea ujumbe hapa na mavideo mashek. Naomba mandugu zangu, wafuasi wangu, tafadhali watch hao mashek, wasikize taratibu, pate knowledge kutoka kwao. Kama wewe ni mgeni, tafadhali jiunge na channel yangu hapo, like, comment, share, subscribe hapo chini tafadhali. Inajiita Gaddafi YouTube. Nyinyi wote unakaribishwa, sikiza mashek, pate elimu kwao. Nashukuru wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ata Ramadhanu mazra'atu libadi litathhiri lqulubi min alfasadi, umekuja mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ni shamba kwa ajili ya waja wa Allah azza wa jalla, litathhiri lqulubi min alfasadi. Na katika malengo makubwa ya mwezi wa Ramadhan ni kutahirisha nyoyo zetu kutokana na machafu mingi tuliyoyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhan. Kabla ya Ramadhan tumemkosea Allah makosa mingi, yakiwemo madhambi makubwa na madhambi madogo, na kila muda Muislamu anatakiwa akithirishe kutubia kwa Allah azza wa jalla. Lakini fursa ya mwezi wa Ramadhan ni fursa ya pekee ya kutubia taubatan nasuha, pamoja na kuyaacha machafu tuliyokuwa tunayafanya kabla ya mwezi wa Ramadhan. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'la wazadaka fa'iddahu lilmaadi, tekeleza haki za mwezi wa Ramadhan ikiwa ni kauli pamoja na matendo, lakini andaa pamba, andaa vitu ambavyo utakwenda kuvitumia mbele ya Allah azza wa jalla baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Faman zaraa alhububa walam yakun laha saqiya taawaha, yoyote ambaye atalima alafu asimwagilie kile alichokilima, taawaha nadiman yauma alhasadi, siku ya mavuno atakuja kujuta. Kwa hiyo ili tusijute yauma alqiyama, ni lazima tuutumie mwezi wa Ramadhani vilivyo.